Tukielekea kule Trans Mara alipo mwenzetu Bernard Ojwang kuendelea kuangazia masuala ambayo yanahusiana na mzozo uliopo katika sekta ya miwa nchini na masuala ya sukari, wakulima pale wakisema kwamba hawafurahii namna ambavyo serikali inashughulikia mgogoro uliopo kati yao na serikali kuhusiana na masuala haya ya miwa. Kwa hivyo Bernard, wapo natupata, tuangazie mawili matatu kuhusiana na ujiri ulipo kuhusiana na wakulima hawa wa miwa.
Naam, asante sana. Tuko katika eneo la Enoosaen, Trans Mara, Keyian, Narok County. Kumbuka kwamba eneo hili ni eneo la wafugaji na punde tu kilimo cha miwa kilichoanzishwa hapa, wakulima wengi, wafugaji wengi waliacha kile ufugaji wakaingilia kilimo cha miwa wakidhania huenda ikabadilisha maisha yao, na kumbe hicho kilikuwa chanzo cha tatizo mengi sana maishani mwao. Na kwa sasa kinachoendelea hapa, tangu jana wakulima hawa wamekuwa wakiziba barabara kuu ya kuenda kutoka hapa kuenda Wendo, huku wakisema kwamba hawataki tingatinga kutoka eneo la Sony, kampuni ya Sony Sugar kuchukua miwa kutoka eneo hili. Vile vile walisema kwamba hawataki ukataji miwa hapa hadi pale watakapolipwa hela zao. Na kumbuka kwamba mwaka uliopita serikali iliwaahidi wakulima wa miwa kwamba watalipwa hela zao, na hadi wa leo hawajailipwa hela hizo. Na kwa sasa tunazungumza, tuna wakazi hapa ili watueleze kwa nini wameamua kuchukua hatua hiyo. Ungana mimi hapa, kwa nini mmeamua kuchukua hatua ya kuzuia barabara kuhakikisha kwamba hamtaki tingatinga za kutoka kampuni ya Sony Sugar?
Mimi naitwa Jackson Olenayoma kutoka hapa Trans Mara katika sekta 4 eneo hili la Enoosaen. Sisi tangu jana tumelala barabara, hatujakula, hatujakunywa kwa sababu tumekasirika. Ng'ombe yetu imeenda, vitu vyetu vimeenda, miwa yetu imeenda Sony, hakuna pesa tangu mwezi wa 3 mpaka saa hizi hakuna mkulima amelipwa mpaka sasa hivi. Sisi tumesema hakuna miwa itakayoenda Sony. Tumeruhusu tu miwa wachukue kwa siku mbili, miwa walikuwa wameshakata wapeleke kule. Na tunaomba Nurdin Haji akuja ingilie Sony, aangalie, aone kwamba ni nini hii, wapi miwa yetu, wapi pesa zetu. Pesa hakuna, miwa hakuna, sukari hakuna, na watu wako kwa ofisi wanaendelea kukula mishahara. Kama hao wanakula mishahara, sisi wakulima tunakaa manyumbani na watoto wetu, hatufurahishwi kabisa. Tunasema hata President juzi alipokuja Muhoroni tulifurahi tukafikiria kwamba tutalipwa miwa yetu, lakini tumeshangaa mpaka saa hizi bado hatujalipwa pesa, hakuna account, hakuna miwa, hakuna ng'ombe. Hii ndio ng'ombe yetu sasa hivi. Sasa tumesema hakuna miwa itatoka, ni hiyo siku mbili tu mpaka pesa ingie kwa account ya mkulima. Ndipo sasa tumefunga barabara na tumeruhusu hao wachukue tu siku mbili peke yake miwa ambayo inalala chini. Hakuna miwa itakatwa, hakuna chochote, hakuna miwa itapandwa kwa sababu hatuna ng'ombe kwa boma, hatuna miwa, hatuna pesa, hatuna chochote.
Na asante sana, nitazungumza na mwingine hapa, mkulima mwingine hapa. Pengine nimeona umesikiza kutoka kwa mwenzako hapa, anasema tangu jana hamjatoka barabarani.
Jina langu ni Julius Mosoiko kutoka eneo ya Sikawa hapa chini. Tangu jana tulikuwa tu tukisumbuka na matinga ya Sony huko chini. Sony saa hii Sony wako na miaka kama mwaka moja na kitu kama hawajalipa wakulima, hajatulipa sisi pesa yetu. So sisi tunahusunika sana, mashamba imeharibika, watoto hawajaenda shule. Sasa tunaomba serikali kabisa ajaribu kutusaidia hiyo namna ya kutulipwa pesa yetu.
Na asante sana, nitazungumza na wa mwisho hapa. Hii leo mmeweza kuungana na wakulima hapa, ni nini mnataka sasa?
Sisi wakulima wa Trans Mara tuna supply Sony almost 40% ya miwa. Tumekuwa na shida ya malipo tangu mwaka jana mpaka wa leo, watu hawajalipwa, watoto hawajaenda shule, na tunashangaa pesa zetu zimeenda wapi. Tumelima shamba, tumepeleka miwa, miwa hakuna kwa shamba, hakuna pesa na hata hakuna sukari kwa store, zimeenda wapi? Watu wako kwa ofisini, walipeleka wapi pesa yetu? Tunataka kuona serikali ikichukua hatua kali. Sisi hatujapatia serikali miwa yetu, Hakuna serikali imewahi pewa miwa. Tunaambiwa eti serikali inalipa. Kwani wanalipa kwa nini na pesa yetu hatujaweza kulipwa? Zilienda wapi? Ya mwisho, tumesikia kwamba kuna hii kitu inaitwa task force, wanataka kuunda kitu inaitwa zoning. Tumeanza kuona monopoly. Trans Mara wameanza kuteremsha bei kwa sababu wamesikia Sony, wakulima wamekwama. Saa hizi wameanza kuteremsha bei. Hiyo monopoly ndio tunapinga, tunasema no zoning sisi kama wakulima wa mji wa Trans Mara, maeneo la Trans Mara.
Naam, asante sana. Wa mwisho utaniruhusu. Okay, mko hapa mmekuwa mkipigania wakulima, haki za wakulima, mnasema kwamba hamtaki, mnataka soko huru. Kwa nini mnataka soko huru?
Sisi tunataka soko huru sababu hiyo ndio inampa mkulima uhuru auze miwa yake vile mwenye kiwanda anauza sukari. Hatuwezi kubali ati mwenye kiwanda anauza sukari popote na mkulima haruhusi kuuza miwa yake popote. Sote tuko sawa, mila na mkulima wako sawa koratili. Mkulima ana supply miwa na mwenye kiwanda anasaka sukari, akiuza Busia kama Trans Mara anauza sukari Bungoma, Mombasa. Kwa nini mkulima asipeleke miwa pahali popote? Ndio sababu tunapinga hii mambo ya zoning. Lakini la muhimu kwangu kama nini Saulo Busolo, mi sasa ni kaimu mwenyekiti, interim chairman wa hili vukuvuku ambalo linasunguka Kenya nzima. Tumeanzia Western Province, tumemaliza Nyanza, nini, Nyando. Jana tulikuwa Sony na Sukari Industries, leo tumejumuika hapa Trans Mara Sugar Company kupokea maoni ya wakulima kuhusu sugar subsector. Mambo yao vile mmesikia, bado tunaendelea na mkutano tusikie maoni yao kuhusu masuala wa gadha, mambo ya zoning, mambo ya deregulation of this industry, mambo ya productivity, uzalishaji kwa shamba na mambo ya hii draft crop regulation ambayo waziri alichapisha. Wakulima wanatoa maoni yao.
Naam, asante sana. Dan, umeweza kusikiza kutoka kwa wakulima hapa kutoka eneo hili la Trans Mara, wanasema kwamba kamwe hawatakubali miwa ama tingatinga kutoka kampuni ya Sony Sugar kuja hapa kuchukua miwa, hata kukata miwa kutoka eneo hili hadi pale watakapolipwa hela zao. Na vile vile umeweza kusikia kutoka kwa viongozi wa wakulima hapa, wanasema kwamba wanataka soko huru na wanaomba serikali kuhakikisha kwamba iwapo watamaliza kuzungumza na wakulima kote nchini wataweza kupeleka maoni hizo ili kuweza kusikizwa, kusaidia wakulima humu nchini. Kwako Dan.